Zangu tuko hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha misa takatifu, na ndani ya adhimisho hilo sakramenti zingine zitapokelewa: ubatizo na Ekaristi Takatifu. Hizi sakramenti mbili hizo, ubatizo na Ekaristi, ni tunda la neno la Mungu ambalo ndilo huwa linatutakasa, na tulivyosikia kwenye shangilio. Ee Bwana, tutakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohane 17:17. Mtu yeyote yule akipuuzia kuambiwa na Mungu anafungulia mmomonyoko, kumomonyoka vipande vipande bila kukoma mpaka kufa, kwa sababu neno la Mungu ndio uzima. Yeyote anayeziba masikio yake asifundishwe na Mungu anakuwa tatizo kwa yeye mwenyewe, na kwa bahati mbaya hata kwa wale anaoishi nao na uzao wake. Kujitutumua kwamba mimi ni kiziwi, sisikii lolote na yeyote yule, haileti afya katika usalama wa jumuiya. Kwamba semeni mnalosema, mimi sitasikia. Nina msimamo, sio tikisika. Hakuna aliyekataa kufundishwa na Mungu kaleta baraka katika jamii. Tangu Adam na Eva walikataa, tena katika neno ndogo sana kama Injili inavyosema, mtu mwenye roho ya uasi atakataa kukutii, sio kwa sababu umemwambia jambo kubwa sana anashindwa kulifanya ndio maana anakataa kukupa utii, ila ni kwa sababu hataki kusikiliza la yote yule. Hata ungemwambia dogo namna gani asingesikiliza. Ana roho ya kiziwi, ambapo ubatizo ulipaswa kuzibua masikio ya wabatizwa waweze kuwa wanafundishwa na sio kujisifia ukiziwi. Maana katika ibada ya ubatizo tunaambiwa Bwana Yesu aliwafanya viziwi wasikie, akufanye usikie neno lake. Alafu wewe unasema mimi ni kiziwi. Hata padri akisema namna gani siwezi kubadilika, tafanya ninavyotaka. Hata akisema tu kwamba sogea hapa mbele, sitaki. Na roho ya uasi. Yesu amesema hivi, yule ambaye anakataa kusikiliza anachoambiwa kidogo sana, inamaanisha kwamba ana roho ya uasi. Hajakataa kwa sababu haliwezekaniki, ni kubwa mno. Hapana, hataki kuelekezwa na yeyote yule. Kamuulize sasa Adam na Eva walipokataa kuongozwa na Mungu, wakaziba masikio yao. Leo tuko wapi? Leo ulimwengu wote unazizima kwa mateso, vita, migogoro, magonjwa, maafa ya kila namna, na yataendelea mpaka Bwana atakaporudi. Kwa kutotii kitu kidogo tu, Waweza kula matunda yote ya bustani mwanangu, nimekutayarishia, isipokuwa tunda moja tu usilile. Adamu na Eva wakashindwa kuwa waaminifu kwa lililo dogo, si kwa sababu hawalikosa kwa sababu lilikuwa ni kubwa mno, ila kwa sababu na roho ya uasi, hawataki kusikia hata la Mungu. Matokeo yake ni nini? Mungu aliyesema usiue, wakaanza kuua na watoto wao. Kaini akamwinukia ndugu yake Abeli, piga mpaka kufa, kinyume kabisa cha heshima ambayo Mungu alikuwa ameweka kwenye uhai wa mwanadamu. Ni matunda ya nini? Yule ambaye si mwaminifu katika dogo huwa vile vile si mwaminifu katika kubwa. Yule aliyeshindwa kutii, kutokula tu tunda moja, mengine yote ale, hawezi kukubali kutii, kuheshimu uhai, maana ana roho ya kuasi. Hata akionywa namna gani kwamba hilo tendo unalolifanya la kutomsikiliza Mungu litaleta madhara, hawezi kukubali. Hata ulimwengu wote ungemwonya, Bwana, unachofanya si sawa, ataendelea tu. Kaulize watu wa Sodoma na Gomora, Mungu alisema usizini, wakasema kwa nini? Who are you? Tutazini tu. Na sio kwamba tutazini njia ya kawaida, tutatumia njia haramu za kuzini, kinyume cha maumbile. Utatufanya nini? Walionywa sana mpaka ikafika mahali Mungu akaamua kutakasa ulimwengu, si kwa neno lake tena, maana neno limepuuziwa, kwa kushusha mvua ya moto, kusafisha ulimwengu uliokuwa umeoza kabisa kwa zinaa na uchafu wa kila namna na madhambi ya kila namna. Hakuna anayekubali kuongozwa na Mungu. Mwenye haki akaokoka, Lutu na familia yake. Wakapewa maelekezo madogo tu, inanyesha mvua ya moto kuangamiza wasiosikiliza, wanaojifanya viziwi, hawasikii. Sasa nyinyi nawapa maelekezo, kama mkitaka kujiponya kimbieni, ila msiangalie nyuma. Kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Mke wa Lutu kasema, mimi ni bubu kiziwi, siwezi kubali upuzi huu wa kuambiwa na Mungu nisigeuke nyuma, nageuka. Akawa nguzo ya chumvi, yuko mpaka leo, ishara ya matokeo ya kuwa bubu viziwi, kwamba mtu unatakiwa kukemea uovu, unanyamaza, maovu yaendelee tu, wewe uko kimya. Kwamba unashauriwa jambo hili linatupeleka pabaya, unanyamaza tu, usikii. Ni umwamba wa kupambana na Mungu. Nani zaidi, wewe au Mungu? Kawaulize watu wa Sodoma kilichowapata. Neno la Mungu ndio usalama wetu. Kama tukiamua kabisa kutafuta njia zetu zingine za kujitakasa nje ya kusikiliza neno la Mungu, tunazifanya miungu. Haipo njia ya kujitakasa, maana imeandikwa neno lako ni kweli, ndilo linalotutakasa. Alafu mmoja anasema sitaki neno la Mungu, nataka nini? Masakramenti. Masakramenti ya kanisa nje ya msingi wa neno la Mungu ni ushirikina, uchawi, ni mazingaombwe ya wajinga waliofumba macho wasione kweli na kufanya wanavyotaka.
Wapeleka watoto wao kumwagiwa maji na kula nyama na bata bila Mungu. Hawalishiki neno la Mungu wala hawashirikishi watoto wao neno la Mungu. Ni kupeleka kwa padri kumwagiwa maji na kupakwa mafuta ya Krisma. Watu wa namna hiyo wapeleke watoto wao wakapakwe mafuta ya kenge kuliko kupoteza Krisma, maana wanafanana nayo. Kuna msemo unasema kenge hasikii mpaka damu masikioni. Krisma inafanana na Kristo aliyekuwa mtii mpaka mauti kwa neno la Mungu. Waulize watu wa enzi za Nuhu, ambacho kilichotokea kilikuwa kinaashiria ubatizo. Paulo anatufundisha hivi, Mtume Petro, kwamba ulimwengu wote ukamkataa Mungu kama ilivyokuwa Sodoma. Neno la Mungu halina maana, kila mmoja afanye anavyoona na kusifiana katika uovu na kulindana katika uovu na kuwatesa wanaokemea uovu na kuwaua wanaokemea uovu. Alimradi yule anayetetea uovu yeye haguswi. Kama anafanya uovu kwa niaba yako, utamkemea vipi? Akikushambulia wewe utakemea, lakini kama wanauawa wengine, wewe uko salama na in your favor, utawezaje kuamka na kusema jambo hili halifai? Linafaa. Unafumba macho, unajifanya huoni wala usikii kilio cha wanaoteswa. Ukiguswa wewe utasema tu. Mvua ikanyesha kutoka mbinguni na kutoka ardhini, maji yakabubujika kutoka ardhini, mengine yanamwagika kutoka mbingu, zikafunguka madirisha yote, maandiko yanasema, na chemchemi zote zikafunguka kutoka ardhini, maji yakutane yawaue wote waliomkataa Mungu. Na walikufa kweli. Awe mtoto amezaliwa leo, awe yuko tumboni, sababu ya hatia ya mama yake, wote wakafe kwa maji, kunywa maji mpaka kupasuka matumbo, kwa sababu wamekataa uzima ambao ni neno la Mungu. Wamechagua kufa pamoja na uzao wao mpaka ardhi itakaswe. Mungu alifanya hiyo kuonyesha kwamba maisha ya mwanadamu hayawezi kuwa salama nje ya maelekezo ya Mungu. Usiue maana yake usiue. Sio kwamba usiue ila naweza kupeleka mtoto wangu aliyepata mimba shuleni akatolewe mimba aendelee na masomo. Hiyo sasa, hiyo ni sawa. Hakuna tatizo hapo. Labda ungeuawa wewe hapo ungekasirika, lakini kumuua mtoto aliye tumboni ni jambo zuri. Unaokoa maisha ya mjukuu wako, asifukuzwe shule au asikatishe kidogo masomo. Watoto wangapi wanachinjwa huko wa Wakristo wa Katoliki na madaktari wa Katoliki wanaotoa mimba, wakiona kwamba watoto walio tumboni sio watu, ni takataka. Kusafisha matumbo ya wamama waendelee na maisha. Lakini neno la Mungu litasimama imara milele, hata kama mkilikataa. Na mkilikataa neno la Mungu mnajitafutia maangamizi. Usikiri kwamba nyinyi ni bora zaidi kuliko watu wa Nuhu, kwamba hata mkilikataa neno la Mungu mtaendelea kuishi. Usikiri kwamba nyinyi ni bora kuliko watu wa Sodoma, kwamba hata mkifanya madhambi mnavyotaka mtakuwa salama tu. Mnajidanganya. Mungu hafanyiwi dhihaka. Imeandikwa katika Wagalatia 6:7, anayepanda katika Mapenzi yake. Akipingana na mapenzi ya Mungu, atavuna humo uharibifu na mauti ya milele. Lakini anayepanda katika Roho, yaani katika kusikiliza Roho Mtakatifu katika neno la Mungu, atavuna humo usalama na uzima milele. Endeleeni kufanya mnavyotaka. Nataka kubatiza watoto, leteni wabatizwe. Neno la Mungu hatulitaki, wala maelekezo kanisa linalofundisha hatutaki. Tunataka sakramenti basi. Juzi juzi tu Mungu ametuonyesha damu ikatiririka Tanzania kama mfereji wa maji. Matokeo ya kutosikia. Kwamba tumekuwa kenge hasikii mpaka damu masikioni. Labda sisi tutakuwa zaidi hata ya kenge, hata baada ya damu kumwagika hatutasikiliza bado. Kila mmoja na njia yake. Fanya tunavyotaka, ina maslahi kwetu, hakuna kutufundisha. Haya yanayotokea ni ishara ya kwamba tumemwacha Mungu. Usifikiri kwamba ni wale tu walioko serikalini hawawasikilizi walio chini yao. Hata wewe nyumbani kwako, hata wewe kanisani kwako, huwasikilizi viongozi wako. Na wewe ni kiziwi vile vile. Kwenye dini yako si umeambiwa kwamba usizini? Mbona Wakatoliki rundo zima ni wazinzi tu, tena wa hadharani, wanakaa na wanawake bila ndoa, bila aibu, kinyume kabisa na sheria ya Mungu na ya kanisa. Wako na tena wanapewa na vyeo kanisani. Takuwa mwenyekiti wa parokia aliyekataa neno la Mungu. Jumuiya inasema huyu anafaa kushika uongozi katika kanisa. Sasa huyu ukimpa cheo katika serikali ataleta mabadiliko yapi? Huyu ambaye anaweza kutembea kifua mbele huku akikanyaga amri ya Mungu na neno la Mungu, halafu jumuiya inampongeza alete na watoto wake wabatizwe wakati neno la Mungu halitaki. Huyo ata make difference ipi? Kwamba yule asiyemsikiliza Mungu anaweza kuwasikiliza raia? Semeni wenyewe kama inawezekana. Kama una ujasiri wa kutomtii Mungu aliyekuumba, kutakuwa na unyenyekevu wa kuwasikiliza walio chini yako. Nyinyi mmemkataa Mungu, mkachagua vya Mungu, maji ya baraka. Hayo ni sawa, lakini sio neno lake. Mapadri wabariki madumu na madumu yataisha haraka sana. Lakini Ekaristi mpaka uhesabu rundo kama hili watakao komunika. Nini? Ukiweka hostia zitakaa hapa tu. Wengine wamekuja kuangalia ubatizo na kupiga picha makamera haya. Hata aliyekuwa rekodi amekuja kuzima, maana haya sio matukio. Amekuja kuzima, subiri mtakapokuwa mnaleta watoto wenu kubatizwa. Hapa atachangamka kuchukua matukio. Atachangamka kuchukua matukio. Maana neno la Mungu ni kitu gani kwenu? Imeandikwa katika Warumi 1:28 na kuendelea. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao, katika mioyo yao, Mungu aliwaacha wafanye wanavyotaka. Maana imeandikwa hawawezi kumtumikia Mungu na utashi wao. Ukiamua kufanya unavyotaka, Mungu anakuacha ufanye unavyotaka. Na kwa sababu hiyo wamejaa kila aina ya udhalimu, kila aina ya uovu, na wanaotenda maovu wanajua kwamba maovu kama hayo yanastahili adhabu ya kufa, lakini huyafanya, na wanaowaona wanafanya hayo wanawasifia.
Wametekeleza maagizo ya kwenda kuua watu. Na yeyote atakayeinua kusema kwamba jambo hili sio sawa, naye anapigwa mpaka wote tunyamaze. Mambo yaende kinyume cha sheria ya Mungu, tutakuwa salama. Ukitaka kufa, simamia ukweli. Kwamba hii sio sawa, haijalishi amelisema nani, linakinzana na amri ya Mungu. Tukiendelea kuwa na miungu mingi hivyo, kila aliye na madaraka katika serikali ni Mungu, hawezi kupingwa na yoyote yule, basi ni waabudu sanamu sisi wote. Uwezo kumtumikia Mungu na kiumbe huwezi, imeandikwa leo hapa. Nyinyi wa Kristo mlipaswa kuishi ukweli, na kwa kuishi ukweli mng'are kama nyota zinazoliangaza anga, watu wakajue tofauti. Sasa hivi mlivyo, hakuna hata mbadala kusema kwamba nani sasa anaweza kutuokoa akichukua serikali. Nani? Ni waasi wanaodharau Ekaristi, wanaodharau neno la Mungu. Watawaheshimu wa Tanzania hawa? Mtu anadharau Ekaristi, atakuheshimu wewe? Atakuthamini wewe? Mtu anayedharau maandiko matakatifu, sehemu wewe kinyangarakati, atakuchinja mchana peupe. Afa kesho analeta mtoto wake ubatizo. Na sio kwamba anataka ubatizo, anataka sherehe. Kisingizio ka ibada hapa, akale mizoga ya mbuzi. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Na mbaya zaidi, hakuna anayetaka kurudi. Wote wima kwenda kuangamia. Isaya nena maneno kwa uchungu mkubwa sana kwa taifa la namna hilo ambalo nchi yao imeungua, nchi yao inatirika damu, watu wana majeraha yenye usaha hayajafungwa, mali yao imechukuliwa na wageni, bado hawataki kutubu. Isaya sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Hawataki kutubu, hawamjui Mungu. Mungu kwa kinywa cha Isaya anasema kwamba hawa watu wangu afadhali punda katika kuhusiana na bosi wake atamsikiliza. Punda akiitwa na bosi wake anaambiwa lala chini, analala chini, anawekewa mzigo, ambiwa inuka, anainuka, anakwenda, kwa sababu bosi kaniambia hivi, anatii. Punda humjua bosi wake, watu wangu hawanijui. Labda punda mfahamu, mbwa namfahamu wote, anamjua bosi wake na anamtii. Anamjua anayemfadhilia apate kuishi, anampa uhai kwa kumpa ugali na chakula kingine. Yuko mwaminifu sana kwa yule anayemfadhilia. Mwenye mbwa akimtuma mbwa wake chochote, mbwa lazima atii. Kamata huyu. Lakini mbwa alivyo na usikivu, ukibadilisha ni ukasema acha, anaacha. Sio Mkatoliki, funga ndoa, sifungi. Usizini, nazini. Yaani Mungu afadhali kwa bosi wake kuliko Mkatoliki kwa Mungu wake.
Sasa watu wa namna ndio watatuongoza sisi. Watatuua tu sisi wote. Mtu anayeshindwa na mbwa kujua mkubwa ni nani. Mkubwa ni Mungu ambaye wewe unaona ni shemeji yako. Unaweza kutaniana naye. Mkatoliki ana watoto mpaka wanaota ndevu hawajakomunika. Mpaka wengine na upara hajapata komunio ya kwanza. Na baba anaona kwani kuna hasara gani anapata huyu mwanangu asipokwenda kula hako keupe keupe hako. Si anakula ugali. Mpaka nywele zinaisha hapa. Mama yake eti yeye mcha Mungu anakuja kukomunika kila siku, watoto wake hawakomuniki, hao tofauti. Labda wangeacha kula maugali yake hapa angehangaika. Unajiita mtu wa Mungu kwamba hujui hata faida ya mtoto wako kukomunika. Hujui. Unajua nini sasa? Unajua ugali na mandazi ndio vitakupeleka mbinguni. Kawaulize waliomfuata Yesu asubuhi asubuhi baada ya kula mikate na kushiba. Yohana 6:25 mpaka 27 waliambiwaje? Nyinyi mmekuja mapema asubuhi, si kwa sababu nilipogeuza mikate michache ikawa mingi mkala mkashiba, si kwamba mliona ishara kwamba mimi ndiye mkate unaowashibisha na kumaliza kila kiu ya mioyo yenu na matamanio yenu, ni mimi. Kwa hiyo hamkuja kwa sababu ya mimi, mmekuja kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Mnataka tena na leo mjaze matumbo yenu mshibe, halafu mkapakue msalani, na kesho tena mtakuja kupakia kupeleka msalani. Hangaikieni chakula kinachodumu mpaka mbinguni, si chakula kinachoharibika. Mama Mkristo ana mtoto hajakomunika mpaka ameota ndevu na mvi, hajali mpaka amefunga ndoa hajakomunika. Kipaimara ndio usiseme. Unawezaje sasa wewe usiongozwa na Mungu alafu uje uongozwe na katiba ya nchi? Yaani wewe huwezi kuongozwa hata na Mungu. Tukikukabidhi katiba uilinde, utaweza wewe? Umeshindwa kulinda hata sheria ya Mungu kwenye familia yako. Ukabidhi katiba sasa, uwape kwamba utailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ambaye umeshindwa hata kusimamia uadilifu kwenye nyumba yako, unatudanganya kwamba utasimamia katiba wewe? Katiba ni ya maana kuliko Biblia. Maana Biblia inayo maneno yanayo, tafadhali ulizime na hilo wasisikie. Nipambane mwenyewe hivi hivi. Watu wasiotaka utawala wa sheria wanaanziaka kuvunja sheria ya Mungu. Wakishaweza huko, huko kwingine ni cha mtoto tu, ni kupita haraka sana. Kanyaga kanyaga kila mtu anayejiinua dhidi yao mpaka watamalaki, yani wawe miungu wao, kila mmoja waabudu. Hapo watu watakuwa salama. Tuendelee basi kuabudu hiyo miungu tuliyowekewa mbele yetu. Nataka kuyasikia haya? Nanisaidia chochote? Mara hapa ninapoongea kila mtu anafikiri anaambiwa fulani, sio mimi. Anaambiwa fulani, sio mimi. Mimi niko vizuri, fulani ndio anaambiwa. Sasa mahubiri ya hivi yana faida gani? Kama neno la Mungu linamhusu fulani, wewe hapana. Tunamhubiria nini hapa? Nani sasa ambao wamekusanyika hapa? Naongea na wewe. Wale sio kwamba tena padri umehubiri vizuri, wahusika leo hawakuwepo. Neno la Mungu linatuhusu sisi wote, hata mimi naye simama hapa. Maana neno la Mungu ni kama upanga wenye kukata kuwili. Anayesema linamkata, wanayeambiwa linamkata. Lakini tumejitengenezea mazingira ya kinga madhubuti kwamba pale unapohubiri unaangalia ili neno linamwelekea nani? Wale wasiofunga ndoa, sawa.
Mimi ninayo ndoa. Lakini unayo ndoa inakusaidia nini wewe? After kulala unalala tu bila kusali na ndoa yako, zaka ulipi na ndoa yako, jumuiya huendi na ndoa yako. Ni kuabudu ni sanamu lingine tena inayoitwa ndoa sasa. Na ndoa yako mzinzi kuliko wapagani. Mpaka mahawala zako wanaumana meno wakikugombania. Una ndoa. Una ndoa ipi? Wewe uko katika msingi wa neno. Hata ukifunga ndoa ni takataka tu. Hata ukipata kipaimara ni takataka tu. Mpaka usimame katika neno, tawala wa sheria. Haya mengine yote yanajengwa katika neno. Hata kuzaliwa mara ya pili si kwa maji, ni katika neno. Maana ndivyo ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya 23. Nyinyi mlizaliwa si kwa vitu viharibikavyo, vitu vilivyoumbwa na Mungu kama maji vile, bali mlizaliwa kwa neno la Mungu lisiloharibika. Hatuzaliwi mara ya pili kwa kumwagiwa maji, ni kwa kuitii kweli. Abdu sanamu. Hata ukiambiwa na kanisa kwamba maji sio lazima kwa ubatizo, kuna ubatizo hata wa tamaa tu. Mtu anayepigwa injili akakubali kuishi Yesu anavyosema, hata akikosa nafasi ya kumwagiwa maji kuonyesha jinsi Mungu alivyotenda tayari kwa nguvu ya neno lake ya kumsafisha dhambi zake, ishara ya nje inayoonyesha ukweli wa ndani baada ya kutakaswa na neno ikakosekana, huyo amebatizwa. Unaitwa ubatizo wa tamaa. Hata akifa bila maji anaenda mbinguni. Mtu ambaye amefundishwa neno la Mungu akasema amina, nitaishi inavyotakiwa hivyo ulivyosema Mungu. Alafu mmoja akasema ukisema ukiishi hivi tunakuua. Akasema sitabadilisha. Kweli wale wasiomwamini Mungu wakamkata kichwa. Hahitaji maji, ameshabatizwa tayari kwa damu yake, anaenda mbinguni. Wewe unaitwa ubatizo wa damu. Ubatizo huo tunaofanya leo ni wa maji, ambayo ndio sakramenti. Sakramenti ni nini? Ishara wazi inayoonekana ya neema isiyoonekana ambayo Yesu aliweka ituletee wokovu. Sasa neema inapatikana kwa kuitii kweli. Kwa hiyo ishara hiyo haiwezi kuleta matunda kama kuna kizuizi ambacho ni kujiabudu mwenyewe. Hamwezi kumtumikia Mungu na matumbo yenu. Hangaikia matumbo badala ya kuhangaikia roho zenu. Fanye sherehe hapa ya ubatizo tukale bila kukomunika. Hata tu kuitikia sala ni tabu. Hata padri ungehimiza, jamani, sauti tunayotoa haitoshi, tuongeze sauti, hatutaki. Toa sauti wewe mwenyewe, sisi hatutaki. Tunasubiri watoto wetu wabatizwe basi. Hapo una kanisa hapo? Una kundi la wahuni tu. Hapo hamna kanisa, ni kundi la wahuni tu. Kanisa liangalie tulivyosikia kwenye somo la kwanza. Waumini huunganika na viongozi wao wa kiroho, wako tayari wakatwe vichwa kwa ajili ya viongozi wao, wakionyesha shukrani kwa jinsi walivyowatoa katika matope ya dhambi. Ndio Paulo amewataja kwa majina baadhi ya Wakristo. Priscilla, Akila, mtu wa Mungu kweli anisaidia, alikuwa upande wangu tunapopiga injili. Sasa mtu ambaye yuko tayari akatwe kichwa akikusapoti, ukimwambia toa sauti uimbe umtukuze Mungu unayemtumikia, atakataa. Yule ambaye akiona mchungaji wake anaugua macho, anatamani yeye ang'olewe macho yake abandike kwa mchungaji wake. Huyo mchungaji alikuwa na uhusiano wa hivyo na waumini wake, akiwaambia jamani, tumsifu Mungu kwa nyimbo tuimbe wote, watakataa.
Nyinyi hamna ushirika na Mungu, hamwezi kuwa na ushirika na watumishi wake. Ndio maana inajionyesha waziwazi pale unasema, jamani, mbona hatuimbi? Wale wakutazama tu. Hawa watu si wa Mungu. Watasikilizaje yaliyo ya Mungu? Nawaambia hivi kwamba si wa Mungu ni pale mnapoambiwa ya Mungu mnayakataa. Mngelikuwa wa Mungu mngeyapenda ya Mungu, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza. Mimi natoa ushauri wa bure, kuliko kuhangaika kujiita Mkristo na Ukristo hutaki. Rudi kwenye dini za Masamva, kajiunge na Uswezi, kwa sababu hata ukiwa huku wewe ni wa kule. Hata nyumbani kwako umekaga, umechimbia makorokoro, kwenye biashara yako umechimbia makorokoro, wewe ni wa huko. Kwa nini unakuja huku? Una chale mwilini mwako za kukinga. Kwa nini usikae huko unaona kwamba kuna usalama zaidi? Kwa nini? Unamdanganya nani? Wewe mkweli pa nafsi yako. Ila mjue kwamba endeleeni kukataa watumishi wa Mungu kwa sababu mmemkataa Mungu, mpate kulaaniwa kwa haki. Nawaambia mkiendelea hivi mtakwenda kufia uhamishoni, hamtaweza kukaa katika nchi hii aliyowapa Mungu. Mtaikimbia, mtakwenda kufia uhamishoni kabisa. Kama ulize wengi waliokataa kuongozwa na Mungu, kama walifaidi nchi aliyowapa Mungu. Mnakwenda kufa uhamishoni kwa mateso ya kutosha, mpate kuanza kuonja malipo ya dhambi, halafu mwende motoni. Ingekuwa heri leo mtubu, kila mmoja arudie upya ahadi za ubatizo leo, kumkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, na kumkubali Yesu kwa moyo wote, kwa vitendo. Leo kila mmoja arudi kwa Yesu, na sivyo mnaenda kufia uhamishoni na watoto wenu. You are not safe, man. Repent. Aliyekuwa dhalimu aache udhalimu wake leo. Aliyekuwa haimbi aimbe leo. Aliyekuwa haungami aungame leo. Itakuwa hapa baada ya misa. Kila mmoja apate nafasi ya kutubu, kuwahi kwenda kula mizoga ya bata.